So ladies and gentlemen, kwenye hili mtaniruhusu nisiseme mengi sana na nisiongee mengi sana, nisije nikakufuru Mwenyezi Mungu. Yaani kama tunavyojua sisi kama binadamu ni watu ambao wenyewe huwa tunasema kwamba kama binadamu tuko na harusi tatu ama tuko na sherehe tatu, ambapo ya kwanza huwa tunasema kwamba ni ya kuzaliwa, ya pili ni ya kuingia kwenye ndoa ama ile harusi ambayo inakufanya wewe utoke kwa wazazi wako ili uanze maisha mapya na mpenzi wako, kuanza ndoa ya watu wawili, na ya tatu ni ya kuondoka hapa duniani. So kama tunavyojua wengi wetu na kama tunavyotarajia ni kwamba hizi harusi tatu ama hizi sherehe tatu ni sherehe ambazo huwa ziko na gap kubwa kubwa zote. Yaani mtoto mchanga unapozaliwa huwa umezaliwa ukiwa na umri wa 0 days, 0 months, 0 hours, umeanza sufuri kabisa. Alafu ndo unaanza kugrow 1 month, 1 year, 10 years, 20 years, 25 years unaolewa. Let's say like that. To assume ya kwamba 25 years unaolewa. Once 25 years ushaolewa, unapiga maisha upate mtoto, Mwenyezi Mungu kama atakuwa ashakuajalia, that is, kama Mwenyezi Mungu atakuwa hajakuajalia, uweze kuendelea kuishi na mke wako ama mume wako, muendelee kuwa na raha mpaka umri ufike 60, 70, ufike Mwenyezi Mungu atuajalie kama lifespan ambayo tuliwekewa binadamu kwa sahihi miaka 60, 70, kama tulivyokuwa tumeambiwa kwenye hino age ambayo tuko ama kwenye hino karne ambayo tuko, mtu yote ambaye atafika 60, 70 na avuke 80, basi aseme alhamdulillah, kwa sababu lifespan yetu kulingana na maisha ambayo tuko nayo sahihi tumewekewa 60, 70 basi. Lakini ukifika 80 ujue unakula bonus. Yani wewe mzazi wako ama wewe hapo ulipo ukijua uko na 80 plus, ujue ushukuru tu Mwenyezi Mungu, ujue hiyo ni bonus unaikula. Lakini lifespan yetu sahihi ya 20s plus kuendelea, 20, 20, 20, 20, lifespan yetu ni 60 to 70 kulingana na ile hadithi ya Mtume ama kulingana na ile ambapo tunajua. Nitasema hivi, sitaki kwenda sana na sitaki, nimesema sitaki kuzungumza sana ili nisikufuru Mwenyezi Mungu. Sasa likitokea la kutokea, endapo mtu yote ambapo amezaliwa tu, amezaliwa siku ya kwanza, siku ya pili anatolewa hospitali, anakufa, yani anapoteza uhai wake. Watu wengi huwa na majonzi sana. Kwa sababu gani? Hajatimiza zile harusi zake tatu ambazo Mwenyezi Mungu amemwajalia ama Mwenyezi Mungu tunatarajia kwamba Mwenyezi Mungu amwajalie, hajatimiza. Lakini yote huwa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ndo ametoa na Mwenyezi Mungu ndo anafanya nini? Anachukua vile vile. Na bado siku zote tunasema kwamba sote njia yetu ni ile, yani kulu nafsi dhaikatul maut. Na ni binadamu tu ya kwamba tunapata ugumu wa kukubali, kwa sababu tunaona kwamba kwa nini hajafika, hajakuwa na umri wa uzee, kwa nini hajafika hata miaka 60, kwa nini hajafika miaka 70, amefariki kwa mtoto mdogo sana. Tunakuwa na ule huzuni sana. Na endapo mtu pia vile vile atazaliwa akue vizuri, apige maisha yake mpaka miaka aolewe, na baada ya kuolewa kidogo tu afariki, tutakuwa na huzuni pia vile vile. Tutaanza kujiuliza, jamani, hata siku tatu hajamaliza, hata wiki hajamaliza, mwezi, mwaka hajamaliza, ameolewa tu juzi, miaka miwili tu ndani ya ndoa amefariki. Tutakuwa tunaanza kumhukumu ama tutakuwa tunaanza kuhukumu ama tunakuwa tunaanza kufanya kambe kama sisi. Nitasema tu kwamba tutakuwa tunafanya makosa kwa ile kauli zetu, lakini kama binadamu tutakuwa na majonzi. Na pia vile vile scenario ya tatu, endapo mtu itatokea naye pia vile vile aweze kuchukua maisha yake mpaka azaliwe, akue vizuri, aje aoe ama aolewe, aishi vizuri, azae, azalishe, amalize ndani ya ndoa miaka 10, miaka 20, afikishe miaka 50. Pia vile vile sisi kama binadamu pia vile vile hatutakuwa na shukrani. Tutaanza kusema, oh, ameondoka, nani mwingine atakayekuja atakayeokoa familia? Yeye ndo alikuwa ameshikilia familia, bila yeye. Tuta complain pia vile vile. Na pia vile vile babu yetu ama nyanya yetu atakapofariki na miaka 100 kuendelea, utaona watu pia vile vile watalia machozi ya damu na kulia, na wengine watafika mpaka watoe kauli ya kusema, afadhali nimeenda mimi kuliko umeenda wewe baba, afadhali nimeenda mimi kuliko umeenda wewe mama.
Kuna mtu mwingine ambao ni kisango fulani ambao kilitokea sehemu za Chonyi, ambao anafahamu Chonyi iko sehemu za Kenya kule upande wa Coast, ambao ni south of Coast, ambapo kuna mazishi fulani hivi ambapo kuna mmoja wa mama mnyanya alikuwa amefariki. So wale ambao walikuwa wanalia, baadhi yao kuna mtu na shangazi yake pale ambapo pia alikuwa analia pia vile vile, ambapo yule shangazi mkubwa alikuwa yalia na kusema akiongea Kichonyi ya kwamba afadhali ningeenda mimi nyanya, afadhali ningeenda mimi nyanya. Amekaa pale kwa kaburi pale, afadhali ningeenda mimi nyanya, nyanya umetutoka mapema, afadhali ningeenda mimi, Mungu ungenichukua mimi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Yule mshangazi mdogo naye pia, yule mtoto mdogo wa kisichana naye pia akawa yalia, na kulia kwake akawa yasemaje? Afadhali Mungu ungemchukua shangazi yangu, Mungu ungemchukua ushangazi yangu, usingemchukua nyanya, ungemchukua ushangazi wangu, maana yuko tayari, yeye alikuwa yuko tayari kuchukuliwa. Shangazi wa mtu akafuta machozi akamwangalia, akamwambia we lia kivyako pia wewe, lia vile ambavyo unajua, usiigize na basi. Subhanallah, nacheka mahali ambapo hapastahili kuchekwa jamani. So the main point ambayo nimefanya nilete hino content ni kuhusiana na huyo msichana. Huyu msichana ametoka sehemu fulani ambayo ni sehemu ya Kilifi County, ambapo ni jirani yangu nitasema, na nimepata hizi news kutokana na majirani zake kule ambako wako sehemu fulani ambayo inaitwa Matsangoni area, ambapo huyu msichana aliweza kuolewa, ambapo aliketi muda bila kuolewa, akaomba Mwenyezi Mungu ili apate yule mme ambaye atakuwa anaridhika na ni maridhaa yake. Mwenyezi Mungu akampa mme ambaye ametoka sehemu za Matsangoni, kwa sababu mwenyewe alikuwa ametoka sehemu za Chumani, I guess, if not Tezo, ambapo aliolewa vizuri na ndoa ilifana vizuri, harusi ikafana, watu wakajaa pale, wakakula kumwaga na dua zikaombwa vizuri, sherehe ikanoga. But after ndoa, immediately the first week of ya kwamba ndoa imeisha, maskini msichana watu akaanza kuumwa kichwa kama mchezo mchezo, kuugua maradhi kama mchezo mchezo, akachukuliwa akapelekwa ile hospitali ambayo iko pale jirani, lakini hospitali akamwambia kwamba huyu akuwe transferred to another hospital. Alipokuwa transferred to another hospital, siku mbili tatu, habari zikakuja nyumbani baadaye, akaambiwa msichana watu amepita, yani msichana watu ameaga dunia just immediately from the marriage, ama immediately from the wedding ambayo alikuwa ameifanya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. That's what we can say only. Ndio nimesema kwamba sitaki kusema mambo mengi na sitaki kuongezea chumvi kwenye hii historia na sitaki kabisa kuongea na mtu yoyote wa family wala bwana yake, because najua wako na uchungu na unajua ukifata mtu ambaye ako na uchungu ama ukifata mtu ambaye amejaza mengi hapa, ataongea mambo ambayo hayastahili hata kuongelelewa, kwa sababu ataongea na uchungu, kwa sababu ndani ya nafsi yake some of them wako na ile ya kwamba kuna mkono wa mtu. Wajua sisi kama wa Coast ama sisi kama wa Mijikenda tuko na ile kasumba ya kwamba tunakuwa wagumu sana kukubaliana na kitu, yaani ile kauli ya kwamba tunasema kulu nafsi dhaikatul maut, ya kwamba kila nafsi kwenye ino dunia lazima itaonja umauti wake. Ni vile tu ya kwamba Mwenyezi Mungu ameweka siri kubwa baina yetu, ambapo hatuwezi tukajua ni nani ambaye atatangulia na baada ya kwamba ametangulia ni nani ambaye atafuata. Mwenyezi Mungu ameiweka hiyo siri kubwa ambayo binadamu yoyote hata mzungu kutoka wapi hakuna ambaye atatambua. And that's why unaweza enda hospitali na daktari akakuangalia akakwambia uko na siku 2 za kuishi, lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu ukapata miaka 10 ya kuishi zaidi ya pale ambapo daktari alikuwa amekwambia. Watu wangapi ambao wameenda hospitali, wachezaji wa mpira maarufu wameenda hospitali kwamba wamevunjika mguu kabisa, daktari akaambia wewe usicheze mpira tena, lakini kwa sababu ya kudra za Mwenyezi Mungu akatibiwa na akapona na akacheza mpira na akakuwa mashuhuri. Nitakupa some of two players kama ni mcheza, kama wewe ni mfuatiliaji wa mpira. Kuna player ambaye sasa ako Arsenal anaitwa Calafiori, ni Mtaliano jamaa. Alivunjika mkono. Jamaa alivunjika mkono, bega hapa completely alipokuwa mdogo. Madaktari wakamwambia career yako ya mpira wewe itabidi uachane nayo. But sasa it's one of the best player ndani ya Italy. Yeah. Another player ni Ramsey, Aaron Ramsey. Najua watu ambao hawajui mpira wanajua, inakuwa kama mfano. Aaron Ramsey na jamaa mwingine ambaye anaitwa Santi Cazorla, Mspanyola huyu pia. Ni watu ambao walivunjika miguu hawa. Wakatibiwa na madaktari na madaktari wakamwambia kwamba hamwezi endelea kuishi ama hamwezi endelea kuishi kucheza mpira. Lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu mpaka sasa wanacheza mpira.
So a lot of najua pia wewe kunao ambao unawajua baadhi ambao wameenda hospitali na madaktari wakawavunja moyo ya kwamba hawezi endelea kuishi, lakini bado vile vile wakafanya nini? Wakaweza kuendelea kuishi. So nataka tukuwe na ile kauli ya kusema kwamba sote tutaonja mauti na hatujui siku gani ambapo tutaonja mauti. Ni ngumu kukubali na ni very hard, especially kwa the family, for the first family kukubaliana na mpango mzima ya kwamba mwenzao ambao ametoa tu harusi jana juzi ameweza kuondoka kwa kifo ambacho ni tatanishi. Kukubali haraka, lazima watu tutasikia ni babake, ni mamake, ni nyanyake, ni jirani yake, ni mme wake, wataongea. Ni vitu vya kawaida kama wa Mijikenda hivi, lakini nafikiri sio sahihi kuwa in that way. In that way, kitu ambacho tunafaa tufanye baada ya kwamba kitu kama hichi kimetokea, tuweze kumwambia Mungu ile ambaye ni bwanake ama ambaye ni bwana ambaye ameachwa, tumwombe Mwenyezi Mungu akuwe na ujasiri, na tuombe Mwenyezi Mungu ile familia yake nayo pia vile vile ikuwe na ujasiri na kukubaliana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mi husema siku zote ya kwamba binadamu anaweza kutakia kifo, binadamu anaweza kutakia baya lolote lile, lakini ukimtegemea Mwenyezi Mungu lile baya lake halitatokea mpaka Mwenyezi Mungu apende litokee. That's what I can say. That's why sometimes pia tukija kwenye masuala ya riski, binadamu anaweza kukingia riski wewe ili usipate riski yako, lakini ukiwa umemtegemea Mwenyezi Mungu kiukweli kabisa, haitafanikiwa, ataichelewesha, lakini ipo siku itafika utapatana na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupangia. Na siku zote hatuwezi tukaepuka kifo, ndugu zanguni, hatuwezi. Unaweza ukasafiri wewe kote kule ambako umesafiri, ukasema kwamba unatoka Kenya kwa sababu kuna mauaji mengi yanatokea, lakini vile ambavyo unasafiri, kile chombo ambacho nakitumia kusafiri ndio kifeli, kipate ajali. So niko na scenarios nyingi za kuongea, niko na mambo mengi sana kuongelea kuhusu story, lakini nimesema sitaki kuongea mpaka nivuke mipaka ni kufuru Mwenyezi Mungu. Acha niachie hapo, na wewe dondosha comment yako hapo chini kuhusiana na mpango mzima huu, lakini make sure kwamba comment yako haikui negative ili iudhi familia. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys.